Thank you.
Hizo vitu zenye ziko hapo zote ni zako. Hii nyumba shatakaza. Kuna mtu yote atakuja hapa achukue hapa. Una hii gate. Hapo ibaki ni yako.
Whew. Thank you.
Hizo vitu zenye ziko hapo zote ni zako. Hii nyumba shatakaza. Kuna mtu yote atakuja hapa achukue hapa. Una hii gate. Hapo ibaki ni yako.
Whew.
Sasa umeona vile tumefanya kazi.
Hey, daktari.
Na nikuulize, acha nikuulize kwanza kitu ya kwanza. Wewe ndio umeamua kuwatoa ama ni sisi tumekuforce?
As for me, willingly kuwatoa.
Willingly. Hakuna mwenye amekuforce.
Tena passionately.
Okay. Ndio maana tulikuachia pahali pa kuwaondoa, wewe tulikupea nafasi
Kwanza ilikuwa ndoto yangu. Ushasikia my dream come true.
Yeah.
yako.
Hatukuwa sisi tumtoe. Unaona?
Hamkutaka. Mimi nimefurahi.
Sisi mimi tulikuwa tunataka kukusaidia.
Sisi kazi yetu ni kukusaidia, ukitaka uwaache ni juu yako.
Wow. Yes.
Asingeweza waacha bana. Niwachie mali yangu na ni watu wamebonya mali yangu kwa hiyo miaka yote. Hey, it's time bwana. Hata kama nimepoteza mapenzi, siwezi poteza mapenzi na mali. Basi nimeshukuru daktari, nimeshukuru.
Asante sana. Asante sana.
Watu wanaangukia jackpot.
Lakini
Nimeshukuru sana, nimeshukuru man.
unajua kuna kitu yenye watu wajui hapa nje.
You just don't know.
Naombenga watu kwa saizi bado watu wakuje. Kujeni niwasaidie. Nasaidia kwa kila kitu.
Hii kama ndio nimepata mali yangu hivi.
Kurudisha mali. Unaona mali yako umepata?
Hii.
Najua mara ya kwanza uko unaamini.
Huko uniamini.
Siamini, siamini.
Unaona?
By the way, sikuwa naamini na bado siamini kwa sababu we naona ni kama ni
Lakini
Umeshtuka, unaona it's yeah.
ndoto bado naota, ni kama nitajipiga habari ndio niamuke kwa usingizi.
Upate kama kumbe ni ukweli ama
Sahii hata una feel like ile mambo na pressure.
Man, man, mali yangu yoyote, gari, nduthi, saizi nyumba.
Amekutibu.
We na ukanitibu pia.
Ukapona.
Daktari, I salute you man. Hey, Jo, nakuheshimu.
Amen, amen. Kila kitu tunashukuru tu Mungu juu hii ni kazi ya Mungu.
Daktari, you are a true man of God. Na sahii
Amen.
Hey, umenisaidia
umekuja na manguvu na mauwezo.
Yes, manguvu ambayo niko nazo.
enye power daktari ako nayo.
Alafu saa zingine
Hii ako nayo.
Ah, ako na power huyu.
alafu pia watu wanaziuliza mbona jana vile nilikuwa airport sikuvaa mask. Hapana, singevaa mask juu hii nikivaa iko na nguvu yake.
Okay.
Oh, ukivaa ndio iko na nguvu.
Iko na nguvu sana.
Okay.
Sasa watu wanajiuliza mbona nilikuwa airport na sikuvaa. Hapana, hii iko na nguvu zake.
So iko na nguvu, ina protect nguvu zisitoke mingi.
Ina protect, yeah, zisitoke mingi.
So I hope hizo papers ziko cleanse.
Hizi pepa ziliwekwa dawa, zilikorogwa.
Zimetakasika ama bado ziko na mazingaumbwe?
Zilikorogwa, ndio maana unaona kama mzee pia alikuwa anaziona tu kama angezishika. Yes, na vile mimi saizi zishamaliza nguvu.
Lakini saizi
Hata zitakase ndio.
unaweza nipea ama
Yes, sasa nataka bado wewe zishika. Yes. Wewe zishika.
Hawa watu si wamenihangaisha maana hizo mazingaumbwe zao.
Sasa nataka kuziombea. Nikishaziombea vizuri mambo ikuwe ni sawa. Lakini unaona shida yako ni moja.
Okay.
Ningemaliza kazi yako leo. Lakini juu bado ulikuwa na kivuli kidogo, mara unataka hivi. Unaona kama umeweka tena.
Daktari.
Umeniweka na kazi mara mbili bwana.
Unapea daktari condition. Daktari hata wewe usianze hapa.
Sikupenda daktari.
Sasa mimi niko na wewe unaniambia niambie au usiniambie, na nimekuja kukusaidia.
Mapito, daktari, mapito nishapitia. Nimepitia mengi daktari.
Hata
Nimekoniwa na huyo mwanaume in the name of yeye ni pastor. Unaweza imagine that. Huyo ni pastor.
By the way, wacha niwaambie watu wenye hapo nje.
Unaona?
Wacha niwaambie wenye hapo nje.
Imagine.
Uacheni kwa watu wanawakona. Mtu asiku kazi ndio ilinitoa hapa kwenda kusaidia mtu huko nje.
Imagine. Hey, daktari mimi sasa hata wacha wa nje.
Australia huko. Unaona?
Mimi nimejionea, mimi ni living testimony.
Wewe umekuja mwenyewe umejionea.
Umenisaidia, nimejionea kwa macho.
Sasa unaona mama ambaye nilisaidia mtoto wake kama waliweka jini kwa mtoto wake, alikuwa anataka nikuje na yeye.
Man, wewe niambie.
Nikamwambia mama, wewe bado tu, wewe baki tu,
tulia.
Mi leo nime own my all properties, all of them.
tulia tu.
Man, nimekuheshimu.
Lakini
Nimekuheshimu. Mimi nashukuru, nashukuru daktari.
bado ndio nimeanza kazi. Kazi bado. Hii ndio mara ndio tunaanza.
Nashukuru sana.
Ndio namwambia watu hapo nje bado. Sasa kujeni kama bado niko moto. Mwacheni kuacha watu wengine wakuje wakimbie wachukue baraka na wewe umekaa. Wewe umekaa hapo nje na uko na shida. Wewe umekaa hapo na unateseka juu ya kazi. Uko hapo nje na unateseka kuzaa.
Mali umeibiwa.
Unaona?
Man,
Uko hapo nje na unataka mali.
Mtu anataka true love na mletea upuzi.
Na unataka, yaani unapea mtu.
imagine.
Sasa tafadhali.
Na wanakula paka mali yangu ilikuwa.
Daktari, naomba uende uweze kuitakasa.
Ai, kasi daktari man.
Kabidhi mwenyewe
Sasa hapa sasa mimi hii kitu nitatakasa kutoka leo, nitaiombea. Baba, katika jina la Yesu tumekuja mbele yako.
Yes.
Tunasema kutoka leo huyu mama anampea hii title deed yake ambayo iko hapa na title mbea hii kitu, title iko hapa, logbook ya gari na nini ya nyumba, title ya nyumba iko hapa, kila kitu iko hapa.
ya nyumba.
Nyumba ya gari iko hapa na nduthi.
Nduthi.
Sasa naiombea kutoka leo, mtu yeyote ambaye atafikiria kukuja
Walikuwa wameko hand over bank nini details za bank.
title za bank hiyo bado kila kitu, hizo vitu nazifunga, pesa yoyote.
Daktari, unafaa ufunge. Sema utazifunga, hawatatumia mpaka kesho.
Unaona vile nimeanza kufanya kazi na wewe, niko Kwa kazi yako nafunga kila kitu. Mtu akienda kutoa pesa haitoki. Anaziona ndio. Mimi hata kama uko hapo nje na kitu inakusumbua, nikishaona tu nani amenitafuta, nataka nimsaidie mahali. That time nishaona jina yako, naanza kuombea vitu zako, mambo yako naanza kuzifunga. Kama kuna mwenye alikuwa anataka kuiba pesa yako, naifungia already.
Nashukuru.
Wewe saa hizi pesa yako nimefungia. Yeye anaweza enda kwa account yake aona kuna pesa.
Lakini haizitoa.
Haizitoa. Already nimeshazifungia.
Sawa.
Sasa hivyo ndio vile wewe pia pesa yako nimefungia. Hakuna mtu yote anaweza tumia.
Nimeshukuru. Okay.
Hii pikipiki yako nimesema vizuri, mwenye anataka pikipiki kuendesha iko hapa. Gari tuko nayo pale nje, ukitaka taxi iko pale nje. Hii nimekuambia
Wacha mwenyewe atembelee tembelee ila akifika wakati
yes, yeah.
Nijibambe kiasi, si ndio Rizy?
Sasa hii nishakwambia hii nimeombea driver utapata jioni.
Yeah.
Atapata pikipiki, atakuja kuendesha.
Hata unitafutie watu, nataka ni renovate hii nyumba. Yeah, at least tutoe hizi.
Yes, by the way, ile mawe mama baada anataka ajenge hii boma yake vizuri,
Yeah.
renovate, yeah.
renovate nyumba ikue vizuri.
Ninataka na tuipige renovation, tuirudishe.
Yes. Amen. Sasa sema kutoka leo, Baba, tunakuja mbele yako.
Kutoka leo. Baba, tunakuja mbele yako.
Unaona mtoto wako anapata mali zake.
Na mtoto wako anapata mali yangu.
Na mtu yeyote atafikiria kuchukua mali zangu, ataona mabaya.
Na mtu yeyote atafikiria kuchukua mali yangu, ataona mabaya.
Na mimi mwenyewe nikiamua kupea mtu vitu
Mimi mwenyewe nikiamua kupea mtu vitu itakuwa ni sawa.
itakuwa ni sawa. Katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu.
Katika jina la Yesu na Roho Mtakatifu.
Amen, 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 amen.
Amen, amen, amen.
Mama, saini yako.
Rudisha vitu zake.
Naona kama vitu zinarudi. Leo unalala vizuri, unatoka na gari yako. Unaona? Ile mafuta ambayo nilikuwa naongea, najua
Wow.
Sasa pia ukumbuke nyumbani.
kufika jioni utakuwa umepata. Na ukumbuke urudi nyumbani.
Imagine my title deed.
Na ukumbuke urudi nyumbani.
Oh my God, oh my God, oh my God.
Majina itabadilika kweli.
Na najua unashindwa mbona majina hajabadilisha.
Hey!
Kufika kesho ukiamuka utapata kama kila kitu imeshabadilisha.
Hey! So blessed.
Utakuja uniambie kesho kama ulipata majina ikiwa sasa.
Yeah.
Okay.
Utapata kama jina yako imebadilika.
Wow.
Imerudishwa hapo. Na pia najua bado sasa umerudi, nitakuombea pia utarudi tu kule majuu penye
Pata
Tukimaliza.
ulikada.
niendelee na kazi.
Utaendelea na kazi na pia utapewa cheo.
Unajua nilikuwa nimepoteza kazi.
Ulikuwa umepoteza kazi?
Ah, daktari.
By the way, nilisahau.
We nimekuamini man.
Kama kuna mwenye amepoteza kazi, ushatafuta kazi kwa maisha yako yote hujawahi pata kazi. Kuja kwa Daktari Ouma. Niko hapa, nitakusaidia.
Daktari wewe unasaidia.
Ushatafuta mtoto kwa miaka mingi. Njoo kuja nitakuombea. Mimi nitakuomba tu pale mbele ya kwa madhabahu, nitakuombea na sio lazima ufike. Ama na hizi riziki. Piga tu simu, mimi nitakusaidia, nitakusaidia.
Na kama wewe ni mtu mzuri, kesho usisumbue daktari, kazi yako itaisha.
Yes.
Ah, nisumbue tena nikitaka nini?
Usinisumbue.
Nikitaka nini?
Ukinisumbua na tena tutaenda the following day.
Katika ujinga wangu nilikuwa namsumbua, lakini sasa hivi I'm sorted.
Sawa.
Niko na tangible exhibit bana.
Haya, sasa tukimaliza, unaweza ambia wenye wanakuona hapo aje. Pale ukiangalia pale vile kazi inaenda hapo.
Yo. Daktari Ouma ni real deal. Hey, kama mimi huyu nilikuwa nimeibiwa everything and now amenirestore almost a half of my wealth, man.
Ona vile ana smile. She's so happy.
He's a real deal. Mimi nitasema if you are really going through some things, just come to him, call him and I know atakuhelp sana. Because as for me, nimerestore gari, nimerestore nduthi, nyumba, and I think Rizy, you are the best man.
Mungu akubariki sana. Yeah, Mungu akubariki.
Kama sio wewe unajua singe make, usingenipeleka kwa daktari, unajua singemjua.
It's okay. Daktari.
So she's also the best and she has done me well.
Yeah.
Daktari nakuheshimu and
Yes, na
Daktari, hii shamba ni ngapi?
thank you.
Yaani inalinganaje?
Hii ni 100 by 70.
70 by 100.
Oh, 70 by 100.
Okay.
Yeah, 70 by 100.
It's a big house. Hata hapo unaweza
Sasa
I'm good.
weka tena kitu kingine. Hata ukitaka unaweza toa urenovate kila kitu ikae, change mpaka kila kitu.
Hapa tunataka kupiga ghorofa moja safi, like tatu, ghorofa tatu itakuwa
Yes.
Kama unataka kazi ndio hiyo.
poa.
Hey, na wajue kama mko hapo nje mjue tu Arigiding.
Ndio hiyo kazi. Yuko Daktari, thank you so much for coming.
Yes.
Na ukweli umetuhakikishia kwamba tumeona kwamba umekuja ukiwa na nguvu nyingi zaidi za kusaidia watu.
Power.
Na that is what we want. Yeah, that is what we want.
Na umejua vile saizi nimekuja na nguvu za kuona.
Na naona hata sahi, unaona kila kitu.
Yes, na kuona. Sisi ni kuangalia hivi najua tu huyu anafikiria hivi.
Unaniambia kila kitu. Yeah.
Unaona?
So thank you so much. May God bless you.
Amen.
Akubariki zaidi uweze kusaidia watu.
Asante sana.
Magisa hapa amefurahia na ameona kila kitu iko sawa.
Ay, unauliza. Ni safi.
And bye bye for now.